Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ukilipa hela, nikamwambia nikampa milioni 50. Sawa? Baadaye nikamalizia milioni 30. Ilipofika nikamalizia milioni 7. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nasema natoa zawadi ya milioni 7. Na mimi nilimuuliza mtu wangu, nataka nikupe hela au nikupe? Ambia nitimizie ndoto yangu kama unaweza. Aliniambia kama kidume nitimizie ndoto ya magari wako wanaendesha matuta na mabosi zako.
Mbona mkeo anatuambia hana ndoto ya gari wewe?
Sasa hawezi kusema ndoto hiyo magari ya juu na hiyo akiona gari likiwa zuri likijikunja kunja tu analipenda. Kwa sababu ili ukimuuliza nenda ukafanya kamuulize gari gani atashindwa kukuambia.
Hajui.
Atakwambia Crown.
Mwijaku, pengine labda mtu mmoja anaweza kaona hii akasema Mwijaku ni kwa sababu anafanyaga matangazo mara kwa mara, labda kuna tangazo la hilo la Tony Motors ambalo pia unajaribu kumention.
Ndio maana nimesema sina tangazo. Ningesema tangazo kungekuwa na bana yake hapa.
Ndio hiyo tunapiga tu.
Mimi nimemshukuru kama binadamu ambaye nimefanya naye kazi. Sasa hata shukrani sitoi. Mfano kama mtu alopamba hapa. Eti hiyo kampuni alopamba inaitwaje? Nifa Flowers. Mfano kama Nifa Flowers, nimemlipa hela, hajaja bure kupamba hapa. Kwa hiyo nitasema Kitonga, nimemlipa hela.
Nakumbuka hii issue ya milioni 87 ulikuwa unasema kipindi cha bilioni 1 ya Ibra.
Yes.
Na watu wakasema Mwijaku hiyo hela kwa nini usimpe Ibra?
Kwa nini usitoe hela? Yes, watu wakasema.
Ilipita hata kwenye kichwa chako kwamba nimsaidie Ibra kwenye
Sasa siwezi mimi kwanza nilikuwa naangalia familia yangu, furaha ya familia yangu. Mimi hata nikifa nataka nikitangulia mbele haki mume wangu na familia yangu asiregret. Yaani mke wangu.
mke wako.
Yaani asiregret.
Tunaishi hapa hapa.
Najua tutaenda shauri yao.
Ukabidhi Alikiba familia yako.
Of course, lakini nataka asiregret, awe proud. Yaani huyu bwana tunamfunika kwenye futi 6. Lakini huyu bwana alikuwa anapambana kwa sababu ya familia yake.
Tumemuuliza hapa mke wako kuhusiana na zawadi ya muhimu ambayo pia alishakuzawadia wewe. Akasema yeye mara nyingi wewe zawadi zako huwa ni boxer, vesti, zawadi za wanawake.
Ndogo ndogo.
Na kweli ndio zawadi zake. Akikununulia sana zawadi kubwa sana sana. Alinunulia hizi holder za gari. Unajua ufunguo hizi. Mimi sinaga viholder, sina muda. Yeye ndio of course, kwa sababu yeye, mimi mke wangu nilimwambia pesa yako yote ni ya wewe na wazazi wako.
Unahisi ni sahihi pia kwako Mwijaku?
Pesa yake ni yeye na wazazi wake na ndugu zake. Pesa yake asiiweke kwenye familia yangu. Na niliwahi kuwa mkali sana. Mwanzo familia yake ilikuwa hainielewi. Nikamwambia mimi ni mtoto wa Kiislamu. Mtume Muhammad alituambia arrijalu tunaambia sisi arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni viongozi wa wanawake. Na hii Mtume Muhammad alikuwa anasisitiza watu, jamani, sisi ni viongozi wa wanawake. Usiruhusu mwanamke anunue chumvi au sukari ndani ya nyumba yako.
Hujawahi kupewa pesa na mwanamke yeyote?
Yaani katika kitu ambacho sikitaki ni hicho.
Na hujawahi.
Siwezi.
Na by the way tunaonaga mitandaoni kuna baadhi ya jamaa zako wanasemaga oh, Mwijaku, oh, hata ile gorofa la mke wake na mke wake ndio mwenye pesa kuliko yeye.
Mimi nikwambie, hela ninayoingiza mimi hapa kwenye matangazo yangu, mimi ni balozi wa Kilimanjaro, balozi wa Silent Ocean, balozi wa Kilimanjaro Star Cargo, balozi wa East Africa, lile jengo la pale Ubungo, balozi wa Quality Tea, balozi wa sausage za Kilimanjaro, balozi gani nyingine sijataja, nina balozi kama 8.
Nyingine
Quality nimeshaitaja. Na balozi 9, kila balozi moja milioni 5 5. Jana nilikuwa Arusha, nimekwenda kuzindua duka tu milioni 10 on board.
na ulikuwa Mwanza tena.
Na nilikuwa Mwanza, kumbuka nimetoka kanda ya Ziwa. Zote hizo ni kazi, na kesho nasafiri na kwenda Kigoma, zote ni kazi hizo. Sasa kumiliki nyumba ya bilioni 1.3 ni shida. Na naomba nichukue nafasi niwaambie waandishi wa habari, kwenye birthday yangu inayokuja sitasherehekea katika nyumba hii.
Unahama kwenye hiyo.
Kwenye birthday yangu inakuja, na watu wasije kusema wewe umetoka kwenye nyumba hii, nyumba nitaweka mdogo wangu ambaye anafanana, ambaye ni meneja yangu, nitamweka. Maana akauli kusema mpangishe mtu nasi akafukuzwa pale, namweka mdogo wangu. Mimi nahamia kwenye nyumba yangu nyingine ambayo nitakuja kuizindua.
Unavyosema nyumba, Baba Levo juzi amempeleka Diamond kwenye nyumba yake na watu wakasema sasa hili ndio gorofa, sio lile la Mwijaku dogo, hili kubwa, unaona likikamilika litakuwa noma sana. Unaona ile
Liki, hiyo kauli yako Liki?
Likikamilika
Liki?
likikamilika.
Liki kamilika.
Likikamilika.
Nyumba sio kwapa. Boma hata Nure, Numziwanda ana maboma amejenga hapo. Numziwanda unamwona anapambana sasa hivi, nasema Numziwanda ana boma lipo Mburahati.
Wanatafutaga ugomvi nao vijana bwana.
Gea Habibu unamjua wewe ana boma Mburahati. Mariam Kitosi ana boma Mburahati. Hao wote wana maboma. Kila wiki wanaenda kuyakagua, wanapeleka ndugu zao, wanapiga picha. Japo tu kwa sababu hawana midomo haitembei. Nyumba sio kwapa. Maliza nyumba tuone. Yaani una nyumba, maliza nyumba uingie kama mimi hivi. Taa zinawaka.
Hivi Stan wago unamshauri shauri naye mara moja moja labda amzawadia.
Atakuja kuwashangaza.
Huyu atakuja kuwashangaza. Kama siongee sana, atakuja kuwashangaza sana.
Usiongee stori zangu.
Atakuja kuwashangaza huyu.
Mimi hamna lolote.
Lakini nikwambie kitu kingine. Mapua moja katika kitu alichobugi. Kwanza kuonyesha nyumba haijakamilika, kuna husda, ile nyumba haiwezi kuja kuimaliza. La pili, kumpeleka mtu hawezi kumaliza.
Mbona unamwombea mabaya mwenzako?
Mimi najua, mimi ni mtu mzima najua.
Kwa nini usimwombee mazuri?
Hawezi kumaliza. Hata hivi ana hela atoe wapi? Nyumba sio kwa hapa.
Mpaka pale ilipofikia Mwijaku
Sasa anasaidiwa na mzee.
Wewe kununua bomba sio kazi, ni matofali yale unayapanga.
Kujenga paka si kazi.
Anasaidiwa na Diamond kasema mzee njoo.
Sasa ndio kosa. Hakuna tajiri anayeweza kukubali mafanikio ya mfanyakazi wake toka imeumba dunia mpaka itasimama kiama.
wewe mpelekapo
Tajiri yoyote, mimi Alikiba nilimleta hapa, nyumba imekamilika. Siwezi kumchukua tajiri yangu yote katika miradi yangu kumpeleka. Alikiba amejua nimenunua gari juzi, zawadi ya mke wangu amejua juzi, baada ya kuona nilikuwa naomba mshahara uingie mapema wa mwezi uliopita, niliomba mshahara uingie mapema nimalizie juzi. Kabla unataka hela ya nini? Hakuna tajiri anayekubali mafanikio ya mfanyakazi wake. Wewe jifikirie, Mwambino ana nyumba gani? Yaani Mwambino anapambana nyumba za chini, wewe umejenga gorofa floor 2. Unafikiri atafurahi?
Hajaonyesha hapo.
Ngoja nikija. Mwambino kumbuka, ana ndugu, ana watoto mama wadogo, anatoa mama wakubwa, wote wanahitaji kusaidiwa na yeye. Leo unalegeza mwanaume, unalegeza mdomo, atanisaidia nimalize nyumba. Ndugu wa Mwambino wanajisikiaje? Wazazi wakikaa familia unafikiri wanajisikiaje? Kwa hiyo wewe unaenda kusaidia watu wa nje, si watu wa ndani. Unafikiri kuna hakuna tajiri anaweza kumsaidia mfanyakazi wake kwenye kitu kama kile.
Si mfanyakazi wake anafanya kazi.
Na pale nimwambie, pale ndo kaeka Kigoma. Pale ni Kigoma.
mwisho
Kwanza Mwambino ni mshirikina. Hawezi kuimaliza ile nyumba. Nakwambia nyumba hatupeleki mtu mpaka uikamilishe. Mimi jamani, mimi ni mtu wa mkoani na yule anajua asili ya watu wa Kigoma.
Kosa alofanya kumpeleka.
Ni kosa kubwa. Kuna mtu kashikwa mkono na Mwambino amesahaulika kimziki.
nani?
Ismavoko.
Kuna mtu mara mwisho alifanya collab, si unakumbuka ile mtoto?
Yuko wapi yule mtoto yule?
Nani? Nani?
Jinsi ninavyompenda nilima.
Albamu mpya.
Abamu hii hapa Mburahati haijajulikana.
Kwa ushauri wako kwa Baba Levo?
Ukishika yani pale asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ile nyumba ndipo hapa duniani haishi. Mimi ndo ninawaambia haishi. Akiisha nipige mawe mpaka kufa.
Toa ahadi kubwa ikiisha ili ujue kwamba haiishi.
Wewe unatoaga hizi ahadi mara kwa mara Mwijaku, vitu vinaenda tena tofauti.
Na nimesemaje? Hawezi kumaliza.
Kwa nini?
Jamani, mmeona nyumba hii? Nyumba imeisha hii. Mmeona hii nyumba imeisha hapa. Full furnished.
Sema hizi ahadi unazizungumza kwa sababu pia itachukua muda mrefu kumalizika ile nyumba.
Umeona umejipata huko.
Itakuwa tumeshasaulika.
Sasa yeye umesema muda mrefu.
Sasa wewe
Wewe una mipango yako.
Tunajua masuala ya ujenzi yanachukua muda mrefu.
Sasa wewe una mipango yako na Mungu ana mipango yake. Yaani wewe unasema nataka nijenge nyumba kwa miaka 10 na Mungu naye hiyo miaka 10 Mungu atakupa.
Mwijaku hivi kwa nini ukwenda kwenye harusi ya Jux?
Kwa nini sasa mimi niache kufanya kazi za chama niende kwenye harusi? Mimi nilikuwa Dodoma. Nilikuwa na mhoho, yaani nilikuwa nahangaika ni unajua ile shamra shamra ya kupokea ilani ya CCM. Niache.
Mbona kina Diamond walikuwepo na Dodoma
Sawa, sasa wale sio wanachama hai. Sababu kuna mwingine
Nasikia nye Konde Gang, nasikia huaga hamuhusiki na mambo ya kina Jux.
sio tu kusuzia kwa sababu sio Jux ni mshikaji wetu. Mimi Jux ni mshikaji wangu.
hawendi Konde Gang?
Mimi niko Dodoma lakini Jux ni mshikaji wangu. Lakini sasa kuna mbia tukwenda kule, kwenda kwenye harusi, harusi yenyewe mimi kwa sababu kwenye harusi nao kuna heshima. Harusi watu wamevaa vya ajabu ajabu, watu wamevaa maziwa wazi.
Harusi yenyewe
Mimi ni haji.
Kwani Mwijaku wewe uliona kuna kosa lolote Diamond kukaa tofauti na Zuchu?
Tofauti kubwa. No, nimempongeza. Anatafuta dini, anatafuta pepo.
Nani sasa huyo?
Mwambino anatafuta pepo. Sababu huwezi kukaa Mwambino anatafuta pepo, kukataa kukaa na hawara.
mwambie.
Maana unatafuta pepo. Ukikaa na hawara unajikurubia, unajisogezea laana.
Kwani pale kukaa tu kawaida.
Uwezo, mimi siwezi kukaa nawe karibu hivi, ni najisi wewe. Yaani wewe ni halali. Wewe sio mimi, wewe ni kushika, wewe sio halali. Yaani mimi naweza nikakuoa.
Sasa wewe unanishi.
Nimekupa mfano sasa, ni wewe kwa sababu nyumbani kwangu nitafanya nini kwa mke wangu. Kwa hiyo pale utafanya vile ni kizuri. Pale amejiongeza, maana yake anatafuta pepo yake, anakaa mbali na zinaa. Uasherati, kwa sababu yule ni muasherati Mwambino. Hamna semjua. Kwa pale anakaa mbali na uasherati, which is very good.
Kuna baadhi ya watu wanasema wanamuonea huruma Zuchu, lakini mimi niliona ni kawaida ile situation, yani kwamba Diamond ameperform kuna pale, lakini watu wakasema huyu anamlenga Zuchu. Unahisi kuna ukweli?
Of course, ukipita kwenye mahusiano vitu lazima ukubaliane navyo. Ukipita kwa mahusiano na mtu kama Mwambino ambaye sifa yake kubwa ni muasherati. Nani asijua kama yeye ni muasherati? Kwa mtu akiwa na sifa kubwa ya uasherati, hajaoa, haiheshimu ndoa yake, ndio mtu gani?
Mimi nakumbuka kuna kipindi ulisemaga Zuchu anahitaji kumuona therapist. Unajua tunaweza tukapata kwa sawa.
Bado anahitaji. Hayuko sawa.
Ukasema wewe ni mmoja kati ya watu ambao pengine kuna muda unaelewa situation.
Pale hawezi kuwa sawa. Kibinadamu ukiwa na nyama huwezi kuwa sawa. Yaani mazingira ni magumu sana. Kwa sababu pale kila mtu yuko proud na mtu wake. Angalia wale waingia wawili wawili, Petimani kaingia na mzazi mwenzie.
Japo amtunzi mzazi mwenzie siku hizi. Si umeona alivyo ni mtoto kabla hajaolewa hajazaa kwa vile.
Mbona Rayvanny aliingia peke yake?
Of course Rayvanny sikachika na aliachika mkeo alijua yule hana hela. Rayvanny kapata hela za YouTube za wapi? Karudi kwenye line. Japo gari tunataka alisajili zile wagon, hajasajili hadi leo. Kwa sababu akisajili ndio utajua ana hela. Unajua wagon limeingia na kibali cha kutembea miezi 6.
Okay.
Wewe umejuaje?
Wana renew. Sasa mimi sinajua vitu.
Tuandani kabisa.
Wewe weka namba kadi kama mimi itoe hivi.
Sawa, una ushauri gani kwa Jux? Labda pengine sasa hivi naye anaingia kwenye ndoa
Sasa umeshaingia kwenye ndoa, kuna baadhi ya marafiki inabidi uwapunguze.
kama
Mtu kama Mwambino ambaye hajaoa ni mwasherati, mpunguze. Sababu atakwambia twende tutoke saa 8 usiku na mke, unamwambiaje mke wako unaenda wapi? Kuna lifestyle, maisha fulani abadilishe, kulambalamba lips, kuzunguka na wanaume muda wote aache. Sababu kuna muda anatoka Jux anazunguka tu na wanaume usiku. Ndio matokeo yake meneja analia, mkewe atajisikiaje? Kwa hiyo lazima kuna vitu abadilike, avipunguze.
kwa nini uzungumzie wanaume?
Ah, mwanamke anataka muda. Kwa sababu Jux hana tabia.
Sasa kusema kutoka na watu.
Jux hatokagi na wanawake. Mnyonge mnyonge na yake mpende. Anatokaga na wanaume wanazurura. Kina Dr. Ulimwengu, kina nani wanazurura, ni washikaji zake. Lakini sasa ukioa kuna vitu atakao upunguze.
Sasa wewe unafanya naye kazi lakini Mwijaku
Kazi sio usiku.
Hata ukisema mpunguze
Ile meneja mpaka saa 8 usiku yupo kwa Jux, anafanya nini?
hata naye
Naye ampunguze.
studio ya Jux iko nyumbani kwake
Haijalishi, inabidi arekebishe, atofautishe nyumba na studio. Ukishaoa mama, kuna vitu lazima usipate nyumba pale, mke ndio ana sauti sasa. Yaani huwezi kuruhusu kila mtu ana sauti pale sasa. Yaani mtu kapiga ona afu no, mama pale ndo ana sauti, Priscilla ndo ana sauti. Huyu mfungulie usimfungulie, anatakiwa hapa ajinafasi ndani ya nyumba yake. Mimi muona wadogo zangu wanakaa hapa. Wote wadogo zangu mlisho wapi?
Yupo huyo.
Eli, njoo hapa. Asha, njoo hapa. Njooni wote.
hawakai.
Njooni wote, wote wana miji yao. Njooni. Wote niko na wote nimewaleta mimi Dar es Salaam na nimewalea. Huyu nimemsomesha kamaliza chuo gani hichi kinaitwa TIA. Huyu yupo IFM namsomesha, huyu hapa ana ajira yake. Wote sogea hapa. Hawa wote hawakai kwangu. Huyu nimempangia, huyu kapanga, huyu kapanga, wote. Kwa nini wasije kaa kwenye hii hapa? Kwa sababu gani? Nimewaambia nendeni hapa, ni nyumba ya Alice, anatakiwa kujinafasi mke wangu. Kama saizi wamekuja leo, wamekuja hapa.
kwa ajili ya surprise.
Jioni nitawapa verify, wanaondoka na hapa verify, wanaondoka nayo.
Na wakimaliza wanaondoka hamna mtu kulala.
Ila na kila mtu nampa laki laki.
Umeokotesha.
Ngoja ujue uniamini kwa swala hela. Mimi kwetu ni tajiri, nimetoboa. Nakwambia kama uko hujui. Mimi nimetoboa kwa sababu mimi ni maskini kwetu.
Tunajua ulivuka
Nyumba ya udongo. Nimejenga nyumba ya matofali ya cement, dongo Ulaya tunaita. Nyumba ile ya dongo Ulaya. Ukienda kwetu na kesho naenda Kigoma nitaonyesha nilipozaliwa. Nyumba yetu ya udongo nitaonyesha.
Kazura mimba.
Kazura mimba.
Na wewe unagombea
Kesho mtajua mbivu na mbichi.
ukifika Kigoma.
Kesho mtajua mbivu na mbichi.
Baba ndugu yako anagombea Kigoma.
Nasemaje? CCM ni chama kikubwa. Huwezi kutoka huko umefanya kaika zako, unakuja kwenye chama unachukua kadi leo, kesho tukupe nafasi. Sio chama cha CCM unachokijua mimi.
Lakini historia inambeba, ashawahi kuongoza.
Sawa, inakubeba wapi?
Ashawahi kuwa kiongozi.
Mimi nilikuwa kiongozi UD, nilikuwa kiongozi
Kiongozi.
Lakini UD ni kwa wananchi.
Mzumbe. Mzumbe nilikuwa waziri Mzumbe.
Levo kiongozi yule mheshimiwa diwani.
Wa wapi? Diwani ambaye ana historia ya kufungwa. Ndio nakuuliza, mnakataa. Ushasikia mwana CCM kiongozi ana historia ya kufungwa, amepewa dhamana? Chama cha watu, watu ni sisi. Wanaoingia kwenye chama chetu tunawakaribisha, lakini tunawapa muda wa miaka 5 tuangalie wakoje.
Watu hubadilika, lakini
Sawa, ubadilika, lakini sio kwenye Chama cha Mapinduzi. Tuna utaratibu wetu, tuna mila zetu. Wasira kila siku anasema karibuni kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini karibuni mjifunze tabia na tamaduni za Chama cha Mapinduzi. Lini kajifunza tabia za Chama cha Mapinduzi? Nakuuliza lini?
huenda alikuwa anafuatilia kabla hajaingia ofisi.
Lini? Hapana, kukaa nje na ndani vitu, kwa sababu kuna siri huwezi kupewa kama huna chama, una kadi. Mimi nilishapewa nilivyogombea Kawe, nilipewa siri za ndani. Nilivyogombea spika nilipewa siri za ndani chama.
Unahisi sasa hivi watakupitisha?
Mimi tusubiri, chama changu kinasema ukifika wakati ndio useme. Usitaki kuniharibia nikutane na lungu la Amos Makalla. Alizungumza. Asionekane mwanachama wote anaweza kuwatishia watu watakugombea. Msiniharibie. Sheria ya Chama cha Mapinduzi tunaijua. Wacha nikae kimya. Mtajua mbivu na mbichi tarehe 28.
Chochote cha kumwambia Baba Levo kwenye siasa
Aje nimfundishe mbivu na mbichi.
kwamba aje kujifunza kwako siasa, kuja kuliongoza
Mbivu na mbichi. Niligombea uspika mimi. Fomu zetu zinaenda kwenye kamati kuu ni 4. Dr. Tulia ya kwangu, ya yule bwana anaitwa Profesa nani Rajabu na yule mwingine simkumbuki.
ulikuwa una
Wanne ndio tulienda. Fomu 4 zilizopita. 4.
Kwa Lumumba
Lumumba, fomu 4 ndio zimeenda kwenye kamati kuu. Mimi nimejadiliwa na Mama Samia. Yeye kashajadiliwa. CV yangu imejadiliwa. Unabisha nini jamani? Karibuni kwenye kasi. Leo ni milioni 87 hii hapa. Milioni 87 hii hapa. Milioni 87 hii hapa. Mke wangu njoo hapa. Fungu wako nimekupa. Shika.
Kwa habari za entertainment, Sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.